Na aliyekuwa gavana wa Garissa Ali Korane ameridhia uungwaji mkono wa ukoo wa Abudwak, baraza kuu la wazee pamoja na kamati ya mashauriano wa kuwania wadhifa wa ugavana wa gatuzi hilo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 katika mkutano uliofanyika siku ya Jumanne gatuzini humo.
Korane alipongeza viongozi hao kwa kumuunga mkono miongoni mwa wagombezi wengine ambao ni wanachama wa ukoo wa Abudwak katika eneo hilo.
Akiongea aliporidhia wito huo, Korane alitoa changamoto kwa viongozi wa upinzani kukoma kuwachochea vijana wa Gen Z kwa maslahi yao ya kisiasa na badala yake kutoa suluhu za kudumu kwa changamoto zinazosibu vijana wa humu nchini.
Aidha, aliwahimiza viongozi wote kushirikiana ili waweze kushughulikia masuala yanayowaathiri vijana nchini.
So in this particular case, and five of us responded as interested, and the community formed a committee of 28 to deliberate on these matters and come with recommendations. And after long deliberations, almost a year-long deliberations, they came to the conclusion the day before yesterday that I will be the community's flag bearer. They are political opportunists who will always try to take advantage of this. But I don't know what they think they will achieve by insisting on these demonstrations and threatening the government. Instead, I think they should concentrate on selling the agenda and pointing out maybe what they think are the failures of the administration, and they tell us what they will do.